So hii ni update nyingine ambapo Marekani imeipa Iran muda wa siku 3 hadi 5 kujibu pendekezo la makubaliano na kurejea kwenye mazungumzo, la sivyo itahatarisha kuvunjika kwa sitisho la mapigano lililopo, kwa mujibu wa ripoti ya Channel 12 ikinukuu maafisa watatu wa Marekani. Ripoti nyingine ya Channel 12 ikinukuu vyanzo vya kisiasa mjini Jerusalem imesema kuwa muda halisi uliowekwa na rais wa Marekani Donald Trump unaishia Jumapili, jambo linaloendana na makadirio ya siku 3 hadi 5 yaliyoripotiwa. Taarifa hizo zinatofautiana na ripoti ya awali ya Reuters iliyonukuu chanzo kikisema kuwa Trump hakuwa ameweka rasmi tarehe ya mwisho ya kuongeza muda wa sitisho la mapigano. Jana Trump alitangaza kuongeza muda wa sitisho la mapigano la wiki 2 la Iran saa chache kabla ya muda wake kuisha bila kueleza wazi muda mpya wa mwisho. Kuna makala fupi ama opinion ya BBC hapa, wanasema imekuwa siku ya kimya sana na isiyo ya kawaida katika ikulu ya Marekani leo. Hata huku macho ya dunia yakielekezwa Iran na iwapo mazungumzo yataanza tena hivi karibuni, kumekuwa na ukimya kutoka ikulu na taarifa chache sana kutoka kwa Rais Donald Trump, isipokuwa chapisho lake la hivi karibuni akidai kuwa hukumu 8 za kunyongwa nchini Iran zimesimamishwa. Habari zingine pekee kutoka ikulu leo, kwa maana ya Jumatano hii, imekuwa tahadhari fupi ya kiusalama ambayo haijaelezwa hadi sasa, iliyosababisha waandishi wa habari waliokuwa nje kuondolewa katika eneo la lawn. Haijulikani kilichosababisha tahadhari hiyo. Waandishi wa habari wamekuwa wakishughulika kuuliza maswali mengi kwa ofisi ya mawasiliano ya ikulu kuhusu hatua zinazofuata za serikali kuhusu Iran au kuwasiliana na maafisa mbalimbali ili kupata ufafanuzi. Hata hivyo, taarifa zilizofuata kwenye vyombo vya habari vya Marekani zimekuwa chache, zikitegemea vyanzo visivyotajwa majina na mara nyingi zikikinzana. Isipokuwa kutokea mabadiliko, hakuna matarajio ya kumwona Trump akizungumza hadharani leo, ukimaanisha Jumatano, kwani ratiba yake ya leo imejaa mikutano ya sera ya faragha hadi mwisho wa siku. Sma na Henry, mnaona kwamba sio kawaida kwa ikulu ya White House kuwa kimya. Leo wamekuwa kimya na waandishi wanataka kujua, maana Trump amekuwa ni kama sio Truth Social basi ataongea na waandishi wa habari kwenye Air Force One na mambo kama hayo, lakini Jumatano hii kimya kabisa, wakati ambapo watu wanasubiri kusikia walau akitolea ufafanuzi alichokiamua. Henry.
Ni kweli nafikiri amekosa cha kuzungumza kwa sababu hana cha kuzungumza hasa kuhusiana na hili linaloendelea la Iran. Ye mwenyewe jana ndio kasema ame extend ceasefire, anawapa muda. Sasa kama umewapa watu muda utazungumza nini tena? Hawezi kupiga mikwara, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hana namna. Of course naamini hata yeye ajisikii vizuri kwa sababu sote tunamfahamu kama tulivyosema, ni mtu anapenda kucheza na keyboard sana. Unaona, kwa hiyo sasa kuto kutweet ni jambo ambalo naamini halimpi burudani, na atatafuta namna tu ya kutweet chochote. Mimi naamini hiki kimya inawezekana labda ni hivyo vikao, lakini sidhani mpaka kesho tena atakaa hajatweet chochote, sidhani, kwa sababu huenda akaumwa. Kuna kitu mimi nataka kusema kidogo kwamba unajua tumekuwa tukijadili sana kuhusu ishu ya nishati pale Strait of Hormuz, kwamba madhara yamekuwa tu ya mafuta sana, tumejadili sana eneo hilo, lakini kuna baadhi ya fact ambazo watu wengi hatuzijadili na vyombo vya habari vina ignore, na fact hizo ni kwamba lile eneo la Strait of Hormuz linapitisha pia zaidi ya asilimia 33 ya mbolea fertilizer ya kwenda dunia nzima. Yaani maana yake asilimia 33 ya mbolea inayohitajika duniani inapita Strait of Hormuz. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hali inayoendelea hii italeta athari kubwa sana kwenye sekta ya chakula na kilimo. Maana yake ni kwamba mwaka ujao huenda dunia ikaingia kwenye changamoto ya baa la ukosefu wa chakula au baa la njaa, kwa sababu asilimia 33 ni asilimia kubwa sana ya mtikisiko ambayo ikikumba sekta ya kilimo na biashara ya chakula inaweza kusababisha dunia ikaingia kwenye changamoto kubwa sana. Lakini pia ukiachana na mafuta, pia zaidi ya asilimia 20 ya gesi inapita pale kwenda maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo kimsingi hizo ni athari nyingine ambazo Irani anaendelea kuitumia Strait of Hormuz. In fact, kuna baadhi ya wadau wanasema Irani tayari kimsingi ni kama ana bomu la nyuklia ambalo amekuwa akizuiwa kulimiliki, analo, na bomu hilo ni Strait of Hormuz. Na Strait of Hormuz imethibitisha kuwa ni moja kati ya silaha na nyenzo ambayo ni kama inaendana endana kabisa na ule ina yale makali ya kile ambacho kingeweza kuletwa na wao wangekuwa labda na silaha ya nyuklia, kwa sababu na yenyewe imeleta madhara makubwa sana mpaka sasa hivi. Lakini pia kuna jambo moja Sky, nafikiri utaliona baadaye hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Sekta pia ya kinga, naposema kinga nafikiri mnanielewa, kwa maana ya condom, na yenyewe inakadiriwa kuwa itakwenda kuathirika kwa maana ya supply na bei, na inasemekana kwamba makampuni ambayo yanazalisha kinga yanaweza na yenyewe yametoa taarifa kwamba yanategemea kuongeza bei kwa kati ya asilimia 20 mpaka 30 kwa sababu ya changamoto za kwenye supply pamoja na uzalishaji wake. Maana yake na yenyewe anaitegemea nishati, na nishati ndio hiyo, kuna fluctuation na pia meli zenyewe insurance au bima zake zimepandishwa, zimekuwa juu. Kwa maana yake eneo hilo pia ambalo nafikiri sasa kinga zinategemewa na dunia nzima, hasa katika nchi za Kiafrika ambako tumekuwa tukikabiliana na magonjwa mbalimbali, matumizi ya vitu kama hivi, na hii naisema kumradhi kwa wale watu wengine ambao dini zao haziamini katika hicho kitu, na heshimu yule anazungumzia tu kwa ujumla, kwa sababu ni eneo ambalo pia linaonekana litakwenda kuathirika na bei zitaongezeka, lakini pia unaweza ukatokea uhaba. Kwa hiyo ni athari ambazo unaweza kuona ni Strait of Hormuz tu peke yake, lakini inaelekea kuathiri maeneo mengi sana, mbolea, gesi asilia, lakini vile vile mafuta kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nafikiri Sky, kwa kumalizia, kuna kimya kimetanda Ikulu ya White House kwa sababu Hegseth anashindwa kujitamba kama ambavyo alikuwa anajitamba. Pia wao wenyewe inawezekana kule ndani kuna mtifuano, ndani kutakuwa kuna mtifuano. Ile kilichosemekana kwamba walitifuana juzi kwenye ile swala la zile nuclear codes, kuna uwezekano mkubwa sasa muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kuchoka na hoja walizoletewa mezani zimeprove kuwa ni uongo na zimeshindwa kuthibitisha mantiki ya wao kwenda kuishambulia Irani na kuendelea na hii vita. Sasa changamoto kubwa iliyopo ni kwamba wanasema mkubwa, yani ni kama ile might is right, kwamba Trump ni mkubwa, ndo rais, ashafanya makosa, lakini sasa atakubalije mbele ya Wamarekani kwamba amekosea na ataondokaje mikono mitupu? Lakini pia tukumbuke Israeli pia wana karata zao wanazozihold dhidi ya Trump na serikali yake, na wana ushawishi kwenye siasa za Marekani. Kwa hiyo sidhani kama na wao pia wataridhika Trump tu aondoke kienyeji kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mi naweza nikasema yupo kwenye wakati mgumu sana, anatakiwa waridhishe Waisraeli na hata Netanyahu na watu wake wenye msimamo mkali, anatakiwa pia aridhishe umma wa Marekani, lakini pia kama tulivyosema ameshakosana na supporters wake muhimu. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, taarifa zinaonyesha ile movement ya MAGA ni kama ishakufa, haipo tena, kwa sababu wale ambao walikuwa wanaipigania wote mpaka sasa hivi akina Tucker Carlson wanaomba msamaha kwamba mtusamee kwa kushawishi mumpige kura huyu mtu, tulifanya makosa. Na Tucker amesema ni kitu ambacho anaamini atakijutia katika maisha yake yote. Sasa hii ni hali mbaya sana wako nayo, kwa maana ya ile support ambayo Trump alikuwa nao ana enjoy, na hii ni hasara kubwa sana kwa chama cha Republican. Haya watakuja kuyaona Novemba itakapofika, lakini pia haya watayaona wakati wa uchaguzi utakaofuatia baada ya muhula wa Trump kukamilika, kwa sababu hawana wanasema political figure nyingine ya style ya Trump, na pia hawatakubali. Lakini pia wananchi wamesha lose touch na wamepoteza kabisa hisia na uaminifu Na hizi taasisi za kisiasa na vyama vya kisiasa. Kwa hiyo unaweza ukaona hali ya kisiasa na kijamii na hata kiuchumi, tusiignore kwamba hali ya kiuchumi ya Marekani kwa miaka 10 ijayo iko katika namna ambayo iko very unpredictable. Hatujui ni kwa namna gani Marekani ataendelea kuwa na ushawishi aliyokuwa nao kwenye dunia hii hasa kiuchumi, kwa sababu hata hiyo petrodollar system inaonekana inaenda kucollapse. Sasa hivi mwanzoni wakati wanaingia kwenye makubaliano na nchi za Mashariki ya Kati miaka ya 74 na ambapo petrodola ndo ule mfumo wa petrodola ulipoanza kutumika, Marekani nishati kubwa ya Saudi Arabia na nchi nyingi zilizopo ukanda ule zilikuwa ile nishati inauzwa sana Marekani, na kwa hiyo na ndio maana ilikuwa rahisi wao kutumia ile fedha ya Marekani kwa maana currency ya dola katika mauziano ya mafuta hayo na kuweka reserve. Sasa hivi taarifa zinaonyesha zaidi ya asilimia 85 ya nishati ya Middle East inauzwa China na Asia. Kwa hiyo maana yake unaweza ukaona pia kwamba hawa wanazalisha, lakini soko lao kubwa liko China na Asia, sio tena Marekani. Kwa hiyo maana yake muda unavyozidi kwenda na uchumi wa China na nchi hizi nyingine unavyozidi kuimarika na wanapozidi kutoa soko mbadala, maana yake ni kwamba ushawishi wa Marekani kwa nchi za Mashariki ya Kati pamoja Ulaya, ndo tunaona Trump ambavyo ameshaharibu kabisa Ulaya, maana yake pia sijui watarecover vipi, na ndio maana siku zote huwa anasema rais wa Marekani atakayekuja miaka 4 yake ambayo awamu ya kwanza ataitumia kuomba radhi, na sijui kama atafanikiwa kurejesha hali ya Marekani iliyokuwepo nayo katika ushawishi, lakini pia kama hali alivyotoka kuzungumza hapo, leo hii CNN wanatoa taarifa kwamba vita tu ya siku 40 imepunguza pengine uwezo wa silaha na kijeshi wa Marekani kwa zaidi ya asilimia 45 mpaka 50. Sasa kwenye mazingira kama hayo unajiuliza sasa huyu mtu hii, kwa sababu Irani na nchi kama ya Urusi na nchi kama Korea tuseme, wao wana uwezo, yani ni wale war of attrition wanaziweza. Irani alipigana na Iraki zaidi ya miaka 8 na akaendelea kuishi. Marekani hana historia ya kupigana vita kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba Sma pia alizungumza kwamba tumekuwa tukilishwa taarifa nyingi ambazo sasa muda unavyokwenda tunaanza kuzihoji kwamba hivi ni kweli hawa watu wana uwezo huo ambao wamekuwa wakiusema, kwa sababu kama hii vita ya siku chache tu hizi tayari uwezo wenu umepungua wa silaha ambazo ni critical kwa usalama wa nchi zinaonekana zimepungua kwa kiasi hicho. Sasa ikiwa wataingia kwenye vita labda na Urusi au na China ya mwaka mzima, maana yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba pengine hizi nchi zimekuwa na tabia, hizi nchi kubwa pia, ili sisi vinchi vidogodogo tuwe waoga, wanatulisha matango poli ya kuonyesha ukubwa ambao haupo. Ile ya Paper Tiger ambayo anawaambia NATO, hata wao inawezekana inawahusu kwa hii taarifa iliyotolewa. Sioni namna na wao wanaondoka kwenye upepa tiger, kwa sababu haiwezekani siku 40 stockpile yenu inaonekana kushuka kiasi hicho. Mnapigana na Irani, hakuna hata mtu mwingine alioingia ground kumsaidia kiasi hicho. Sana sana wanampa tu taarifa. Sasa na Irani huyo ambaye unampiga kiasi hicho, yeye bado anaonekana na uwezo wa zaidi ya asilimia 50, baadhi ya silaha mpaka asilimia 70. Sasa unajua inaleta mkanganyiko wa hali ya juu kwamba hivi hizi nchi hizi zimekuwa zikitumia propaganda kama njia. Unajua kuna mtu aliwahi kusema hata gold reserve hawa watu wanawezekana washauza ila wanatudanganya, na ndio maana zipo taarifa zinazosema ile jumba ambalo linahifadhi hiyo gold reserve hiyo inaonekana huo mzigo haupo. Kuna namna tunapigwa, tunadanganya. Inawezekana gold reserve wanayosema wanayo hawana, ni ili kutengeneza confidence. Na tumeona Ufaransa juzi wamechukua dhahabu yao waliokuwa wamehifadhi kule, na nchi nyingine mbalimbali zinachukua zile dhahabu ambazo walizihifadhi Marekani, kwa sababu huenda wanajua kwamba hawa watu wanaweza wakabanwa wakazuia hizi dhahabu kutoka, halafu mwisho wa siku wakazitumia kwa namna fulani, kwa sababu wana uwezo pia wa kuzuia na kusema tutakupa kiasi kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi ninaamini tumekuwa tukidanganywa sana kuhusiana na ukubwa na uhalisia wa uwezo wa hizi nchi. Na pia changamoto nyingine nayoiona Sky, kwa kumalizia, unajua ndio changamoto ya kufanya vitu critical vya nchi kuendeshwa na wafanyabiashara.
Industrial Military Complex ya Marekani inaendeshwa na majiant ambayo au akina Lockheed Martin na makampuni mengine makubwa ambayo yenyewe yanawaza kutengeneza faida. Sasa kwenye mazingira ambapo hawa watu wanaweza wakawa radhi kudanganya au kuto kuangalia usalama wa taifa moja kwa moja na kwa kuangalia zaidi faida za kibiashara ambazo zipo, kwa sababu kwa hizi taarifa zinazotoka kwa kweli zinatupa mashaka sana kwamba sasa ile nguvu ya kijeshi ambayo tumekuwa tukiambiwa, na huyu ni mtu ana kambi zaidi ya 800 za kijeshi ambazo pia sasa hivi zile za Middle East hatuna uhakika kama zinafanya kazi tena, na hata kama vita itakamilika itachukua muda mrefu, kwa sababu ni kambi ambazo zimejengwa kwa muda mrefu na Irani wameonekana wameziharibu nyingi sana. Kwa hiyo itachukua muda mrefu sana. Pia kuna mgogoro mwingine. Je, nchi hizi za Mashariki ya Kati zitaendelea kuamini kwamba uwepo wa hawa watu kwetu ni salama au waendelee kujilinda wenyewe? Kwa hiyo naweza nikasema kukamilika kwa huu mgogoro ambao Trump amedanganywa, unaweza ukasema kuingia, unaweza ukawa ni aibu kubwa kwake katika historia ya urais wake kuliko vile ambavyo yeye anafikiri anaweza kuja kuwa ndo rais wa mfano na akafuta historia ya marais wengine wote ambao amekuwa akisema mimi tu ndo nimekuwa na courage ya kuwapiga hawa Wairani. Wengine wote wamekuwa wakiogopa wanashindwa, lakini hali inavyoonekana, wanaonekana wale ambao walikuwa hawataki kwenda pale au kupeleka vikosi vya Marekani pale walikuwa sahihi kutokana na taarifa za kiintelijensia kuliko ambavyo yeye ameamua aingie kibulish, na mwisho wa siku inaonekana anaweza akaishia kupata dhihaka kubwa. Na hiyo haina maana kwamba Wairani hawataumia, wataumia, lakini ukilinganisha misuli wa Marekani na Irani, hatukutegemea hata Marekani waendelee kulazimisha kwamba tuzungumze, tuzungumze. Hatukutegemea, tulijua yale yaliyotokea Iraq, yaliyotokea Afghanistan ndio yatakayotokea hapa, kwamba wataondoa hawa watu, watapachika uongozi mwingine, wataendelea sasa kutawala dunia kama ambavyo wamekuwa wakijinasibu kuwa na maguvu na mabavu ya kuweza kuitawala dunia. Na mwisho kwa mwisho, ndugu yangu Masubi amesema hapo, Irani sasa hivi tayari imeshaanza kujadiliwa kuwa huenda ni taifa jingine la nne lenye nguvu duniani. Kwa hiyo sio tena mataifa matatu kwa maana ya Urusi, China na Marekani. Irani sasa hivi na yeye ameshaanza kuingia kwenye rekodi kwamba kwa kile alichokifanya, kwa ubishi alionao wa mpaka kukataa kwenda Islamabad, haijawahi kutokea, sio rahisi. Manake Marekani walikuwa tayari, ndege ya JD Vance ilikuwa imeshawashwa, lakini walikuwa wanasubiri Irani wa confirm. Irani wamekataa, na tumeshuhudia rais wa Marekani akisema kwamba ceasefire ile extension imeombwa na Islamabad. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari Irani ana karata kubwa, na tunakoenda huko mbele, manake kwa eneo la Mashariki ya Kati hakuna namna mjadala wa security architecture ya Mashariki ya Kati kutoka sasa utajadiliwa bila kuihusisha Irani. Itakuwa ni ngumu sana kutokana na surprise ambayo ameifanya na mbinu na mikakati mingi ambayo ameonyesha wakati wa hizi siku 40 za mapigano.
Asante, asante sana.
Kuweka nyundo wakati tumemisi wakati anarudi. Nataka niseme Henry kaongelea kambi. Yaani hizi kambi badala ya kuwa strategic advantage zitakuwa ni strategic liability. Yaani nadhani sasa hivi mpanga mikakati yoyote kwenye meza zile za kijeshi, iwe ni Saudia, iwe ni UAE, wataona kuwa na kambi ya Marekani ni tatizo, kwa sababu sio tu Muiran. Marekani akimchokoza South Korea, South Korea anajua planning zote zitaanzia wapi. Marekani ana CENTCOM pale Mashariki ya Kati, ana nini? Kwa hiyo vije vita vikubwa vya pili vya dunia, Mrusi atalenga wapi? Kwa sababu kambi za Marekani ndizo zitatumika kumshambulia. Ndio maana kwenye Cuban Missile Crisis walitaka ile kambi ya amini yale makombora yaliyoweka Uturuki yaweze kuondolewa. Uturuki imekuwa inatumika kama ni moja ya sehemu kubwa ikitokea vita vya Urusi na Marekani kuishambulia nchi ya Urusi kwa sababu ni karibu, kwa ile proximity. Kwa hiyo nachoongelea ni kwamba hizi kambi watakaa wataangalia kabisa kuwa kumbe na kambi sasa hivi ndio wanaona kuwa kumbe na kambi za Marekani tulitegemea ni ulinzi, sio ulinzi. Yaani ni tatizo la kwanza. Maana yake Mrusi, achana na Muirani, Mrusi tunajua na makombora long range na nini. Yeye ndo anaweza kaanza ndo akafuatia labda wakafuatia Iran, Marekani na nini, lakini maana yake ni kwamba Hizi nchi tayari kuwa na kambi hizo ni kupigwa, maslahi yao yote yanaharibika. Image ambayo wameitengeneza nchi kama Dubai sijui inakuja kujitengeneza vipi. Image ya kama tulikopo tunasema ndio world safe haven, kumbe tuna ile ilikopo ni desert mirage, yani ni zile picha ambazo tunasema mtu unaweza ukaona maji yale, wakati ukifika pale mirage unakutana na sio maji. Hata kwenye lami huwa inatokea hiyo, it's a physical phenomenon ambayo inajitokeza. Kwa hiyo nitaka niwekee nikazie hapo ambapo ndugu yangu Henry aligusia.
Kwisha kabisa hapa. Nisikie kauli yako kuhusiana na hiki ambacho tumemalizia mwishoni cha ukimya wa Marekani katika kipindi hiki, halafu utawind up na vitu vingine ambavyo ungependa kumalizia.
Unaongea na mimi?
Yeah.
Maana kuna muda sauti yako ilikatika nikaja kusikia tu hapo.
Okay, sawa.
Nadhani Henry na Ali wame
Endelea kaka.
Nielezee.
Nilikuwa nasema naomba umalizie wind up kwa mengine ambayo unayo kwa sasa, lakini pia nataka nisikie kauli yako ya ukimya ambao sio wa kawaida, ambao kama nilivyosema katika ile opinion ya mwandishi wa BBC pale White House katika kipindi ambacho watu wanataka taarifa zenye ufafanuzi zaidi.
Okay. So kwa ufupi Henry ameelezea vizuri kwa urefu, Ali ameelezea kwa urefu. Mimi sitaki kuingia deep maana akili pia imechoka. Ila jibu ya hilo ni nilichokisema hapo nyuma kwamba instinct zangu zinaniambia kwamba Marekani amerealize hawezi kufikisha objective yoyote kijeshi, na actually wao wanapata madhara sana wakiendelea na hii, na nikisema hivyo haimaanishi Iran pia anaumia. So naamini kwamba war planners they are against going ahead kurudi kwenye mashambulizi na vita, lakini the political side, the Epstein class kama Iran wanavyoita, bado wana ajenda zao ambao wanajitahidi kupush. Na sasa hivi kama nilivyosema, dunia tunapoelekea, tunaelekea kwenye one world government. Tunaona kinachofanyika sasa hivi, ile rule based orders, international order, UN is dead na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi, kuna uwezekano kuna baadhi ya nchi ambazo zitakuwa ndo uchaguzi wao wa mwisho kwa huko tunapoelekea. So huo ukimya ambao tunauona kwenye White House ndio itakuwa kwamba kuna fukuto zito sana. The Epstein class wanataka vita viendelee, lakini war planners wanasema hatuwezi kufikia objective yoyote. Kwa hiyo ni mmoja kati ya mawili, vita vikirudi vitakuwa ni
Sma.
Yes.
Kumbuka tayari jeshi karibu ile top cream yote ilishaondolewa mwanzo, kwa sababu vitu kama hivyo kwamba wenyewe wanaona kuna vitu vigumu kuvi accomplish, lakini utawala unataka hivyo. Nadhani katika hicho unachokisema.
Okay.
Yeah, kwa sababu tuna political class ambayo ni ya ovyo sana. Yaani kuanzia Trump mwenyewe, Trump alikuwa anajisifia kwamba yeye alikuwa ndo wa kwanza katika klasi yake, lakini ukiangalia shuleni katika watu wanafunzi 364 alikuwa ni wa 10 kutoka chini. Lakini vitu vinakuja kudhihirika. Mama yake mwenyewe aliulizwa, je, unaonaje nani Trump akiwa rais? Akasema tutakuwa ni janga. Akasema Trump huyu, mama yake mwenyewe Trump. Kwa hiyo huyo ndo rais wa Marekani ambaye yuko madarakani. JD Vance tunaona ni mtu ambaye ametoka kwenye drag queen. Peter Hegseth tukiangalia historia yake naye ni majanga juu ya majanga. Kwa hiyo watu ambao ni sane wanawekwa pembeni. Mtu kama Tulsi Gabbard ambaye ndo head of National Intelligence Committee, mara nyingi hata kwenye kabla ya kuanza vita walimtenga, hawakumuita kwenye kile kikao ambacho ndo kiliidhinisha. Kwa hiyo tuna uongozi ambao ndio ovyo sana, na hii inachokwambia kwamba sasa swali litakuja who's running, ndo inakuja. Iran wenyewe wanaita the Epstein class, people who are behind it and long story short, kwa hiyo tuombe Mungu. Kwa bahati mbaya sasa hivi pia ukirudi kwenye maandiko, yani ndio hicho nakwambia, jana ni bora kuliko kesho. Kwa hiyo tunatamani kwamba tunapoelekea pawe ni bora, lakini maandiko yanaonyesha kwamba tunapoelekea ni pabaya zaidi. Yani kila mwaka unaoisha, ukiingiaga mwaka mpya tunasema okay, mwaka utakuwa ni beta, utakuwa nini, utakuwa nini, lakini majanga yanazidi kuongezeka. Huko ndo tunapoelekea.
Ni swala la kusikitisha. Tujitahidi tu kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vinafanyika kama institution, kama taifa, kama nchi, kama serikali, lakini pia kuna vitu ambavyo tunavifanya sisi as individuals. Kwa hiyo sisi as individuals tujitahidi tu, yani kwamba kitu ambacho tunaweza, especially malezi mema kwa watoto wetu, familia yetu, watu wetu wa karibu tu, watu bora. Leo tumetoka kumtembelea DJ Choka, alikuwa amelazwa hospitali figo, amefanyiwa dialysis siku 3 4. Kwa hiyo pia swala la afya tuchunge sana hiyo swala kwenye malezi, na sisi tujitahidi tuwe good members of the society, kwa sababu ndio tuko katika zama za mwisho. Yani ni machafuko kiasi kwamba, na hii actually ni strategy, ni machafuko kiasi kwamba inakukatisha tamaa, lakini mtu yote ambaye anaamini kuna muumba mbingu na ardhi hatutaki kukata tamaa. Na ningependa nimalizie kwenye hilo, ila pia nikumbushe tu, mimi pia sasa hivi nakuwa nachoka kwa sababu na edit sana. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye anasikiliza ni editor mzuri wa kushoot na kuedit, then Fuse iko kwenye kutafuta editor ambaye atakuwa ni full time. Kwa hiyo anaweza akatuma kazi zake kwenye 0764124124 tuyajenge. Na nimalizie kwamba kesho pia kutakuwa kuna content nyingine ya adventure kwenye YouTube channel yangu DJ Sma 255, wanaweza wakapitia kule wakazidi kuona. Mimi ni hayo tu.
Asante sana Sma, asante sana Henry, asante sana Ali, bila kumsahau mgeni wetu leo Mubelwa Bandio ambaye ametupa insights na vitu vingi sana ambavyo vimetuamsha pia ama vimetupa uelewa mkubwa. Tukutane tena siku nyingine kwenye GPS ya aina hii. Mi kiukweli guys, nimeenjoy, sijawa disappointed kama ile ya last time. Tuendelee na hivi tu wazee.
By the time unatafuta solution.
Mpaka tutakapokuwa na uhakika wa stability ya internet, ni bora tufanye hivi.
Solution ya uhakika.
Yes.
Hivi hakuna internet provider ambaye anajiamini kwamba anaweza akaipa SNS internet ya uhakika tukaenda hewani kweli?
Tutapata solution tu.
Ndo tumetoa challenge toka juzi. Kwa hiyo solution pengine itapatikana, lakini kuliko kuwapa watu radha roborobo na inakatika na nini, Tuangalie tutakapokuwa na uhakika then tutafanya hivyo.
Ni kweli. Kwa hiyo kwa sasa
Ila pia watu waelewe kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho kuna matatizo ya internet, yani ni all over. Pia watu waelewe
Ni kweli.
Yes.
in general.
Ina fluctuate sana ile speed yake.
Ni kwa pande zote actually. Sio kwamba ni hapo studio SNS, hapana. Yani hata kwa internet tunayotumia kawaida inakuwa inasumbua.
Yes. Kwa hiyo tutakuwa tuna rekodi muda ule ule saa 1 hadi saa 3, alafu mapema sana usiku na baada ya masaa kadhaa au masaa kadhaa wanakuwa wanaipata ikiwa hivyo. Guys, usiku mwema na asanteni, na mkae salama bwana. Unarudi nyumbani Henry, usafiri salama, ufike salama.
Pamoja sana na wewe ufike salama nyumbani. Maana najua uko studio.
Mimi natembea dakika moja tu. Dakika moja tu.
Kuna huwezi jua bwana Ila nakuombea ufike salama.
Yeah. Ya Mungu mengi. Asante sana. Sma, usiku mwema kaka.
Na Masubi pia afike salama, tumemsahau.
Sasa Masubi nadhani ndo anaenda mbali zaidi.
Lakini shida sisi sio
Good night guys.
Ila Masubi anapopenda kuandaa makala anaweza kalala studio huyu.
Tofauti ya Henry na Masubi, Henry wewe una mke najua ashakupigia simu, wewe umechelewa, umechelewa. Masubi labda bebe tu.
Uzuri wa hii na ushahidi kama huu, anaona anaelewa.
Yani live haina mambo.
Alabai.
Usiku mwema guys.
Sitaki kuzungumza hayo mambo jamani. Hapa ni GPS tu.
Haya, usiku mwema, asante sana mwana SNS, asante na kwaheri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.